Mikutano ya kampeni ya Dr. Samia yatikisa Rufiji, ahidi kudhibiti mafuriko mto Rufiji, lakini pia asisitiza uwekezaji, asisitiza uwezeshaji wananchi kiuchumi, huduma za kijamii, awapa habari njema wakulima. Na kuna habari picha hapa, kuna habari picha inamuonyesha rais, inamuonyesha mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM na mkutano na nyomi hili na mkutano akiwa wanamsikiliza. Lakini pia habari nyingine imeandika kwenye gazeti hili inasema mgombea urais wa CUF anasema kugawa upya ardhi kwa wahitaji. Kwa hiyo akipita huyu akapewa urais atagawa hii ardhi upya kwa wahitaji. Lakini pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika hapa Tanzania bila watoto wa mitaani inawezekana, ukurasa wa 15. Unaanza na nani? Tunaanza na wewe. Na kwa mujibu wa takwimu zinasema hawa watoto ambao wanaishi mitaani sio wale ambao wazazi wao wamefariki, rahasha, wengi wao wanakimbilia mitaani kwa sababu ya migogoro ya kifamilia. Tanzania, unafanya nini kuhakikisha familia yako inakuwa na amani ili mtoto wako akue kwenye mapenzi na makuzi ya familia yako? Weka ujumbe wako hapo, mambo yanakuwa ni mazuri kupitia 0779729593. Weka ujumbe wako hapo, lakini pia shusha komenti yako kwenye mitandao yetu ya kijamii kutujuza wewe unafanya nini kuhakikisha familia yako inakuwa na amani ili mtoto wako huyo akue vizuri na mambo yaende sawa. Lakini pia habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, imeandika zaidi ya mabinti 2700 wanusurika kukeketwa. Ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo, zaidi ya mabinti 2700 wanusurika kukeketwa. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, imeandika ACT Wazalendo wajipanga kulinda ushindi kikamilifu. ACT Wazalendo wajipanga kulinda ushindi kikamilifu. Na hapa tunaye mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Omo Othmani kutoka pale Zanzibar. Hebu atujuze wamejipanga vipi. Omo, karibu bwana.
Kulinda alama na utukufu wa nchi yetu ya Zanzibar. Ina alama zake, ina turasi zake. Leo unapokwenda kuambiwa imeanza tumekuja imechukuliwa. Kesho unakwenda kuambiwa Lumumba nayo inachukuliwa. Kesho kutwa Betrasi, kesho kutwa sijui kitu gani. Tunakwenda kulinda alama na turasi na alama na utukufu wa Zanzibar. Ndiyo maana ya kura hii. Tunafahamiana hapo ndugu zangu? Tunakwenda kuulinda mji mkongwe, ni katika alama zetu. Leo mji mkongwe ukenda huujui kama uko sijui mkoa gani au mji gani. Tunakwenda kuulinda, tuujenge, tuutengeneze, uwe mji mkongwe, usiwe mji mbovu, ubaki na alama zake, ubaki kwamba ni alama ya Zanzibar ilikotoka. Ndugu zangu, ndiyo maana ya kura ya namna hii. Limefikishwa hapo. Askari naye kafanywa awe mwizi, japo hataki. Ofisa IT mwizi, profesa mwizi, anapanga wizi. Nchi gani mtakaofikishwa hapo? Jamani, waliolala waamsheni. Kura yako ni kwenda kuliondoa hili.
Naam, huyo ni mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo pale Zanzibar alipokuwa kinadi sera zake, na kama ulivyomsikia. Na hebu tumsikilize pia mgombea wa urais wa CUF aliposema kuwa yeye serikali yake itagawa ardhi upya kwa wahitaji. Huyu hapa.
Kwa taaluma yangu kama afisa mipango miji, Dodoma ni makao makuu, panatakiwa papendeze. Miji yetu inatakiwa kuwa ya kisasa. Sitakuwa rais ambaye nitaweza kuacha miji ikae ovyo ovyo. Nitahakikisha imekaa vizuri haraka sana. Ndani ya miaka 5 tutakuwa miji hii yote imeshakuwa tolea mfano katika Afrika. Kwa hiyo hilo tutalifanya sana, na nitahakikisha kwamba migogoro ambayo inajitokeza kwa sababu tu ya kutokuwa na utendaji kazi mzuri wa Wizara ya Ardhi unakwisha. Nitahakikisha nimefanya reform za kutosha katika sekta ya ardhi, kwa sababu sekta ya ardhi, matatizo yote unayoona ya ardhi, 99% yanasababishwa na serikali yenyewe, sio wananchi. Nimeshawaambia hilo. Mimi nimeshakuwa afisa mipango miji kwa miaka 10, nimekuwa mkurugenzi wa halmashauri kwa miaka 2. Kwa hiyo naelewa ninachokiongea ukizingatia na taaluma yangu. Wizara ya Ardhi imeshindwa kufanya kazi ambayo inapaswa kuifanya. Wafanyakazi wake ni miungu watu, ni watu ambao ukienda kwenye kupata huduma zao pale utafikiri unakwenda kutafuta roho ili uweze kuishi, kumbe unatakiwa Kwenda kupata huduma. Kwa hiyo nitarekebisha ili Wizara ya Ardhi iweze kukaa vizuri kabisa na kuhakikisha kwamba nchi imepangwa vizuri na miji mingine midogo midogo yote itakaa vizuri.
Sawa, huyo ni mgombea urais kupitia chama cha CUF, Civic United Front, ambaye ni Gombo Samandito Gombo kama ulivyomsikia. Na tunamaliza na habari hii kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku imeandika Mwinyi, mageuzi ya uchumi na fedha yameijenga Zanzibar. Nami Birahiana tumsikie rais wa Zanzibar ambaye pia ni mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar, ana haya kutujuza kuhusiana na mafanikio ambayo Zanzibar imepiga chini ya serikali yake.
Tuliyoyaanzisha nchini yamekuwa ni msingi muhimu wa kuijenga Zanzibar unaoshirikisha wananchi katika ukuaji wa uchumi wa nchi yao. Tulianza kwa kuweka misingi ya sera madhubuti, mifumo ya kisasa na usimamizi makini wa fedha za umma. Sasa tunashuhudia matokeo kama ifuatavyo. Kwanza, uchumi wetu umekua kwa zaidi ya asilimia 7.2 kwa mwaka. Uwekezaji wa ndani na nje umeongezeka. Mfumuko wa bei umedhibitiwa kwa wastani wa tarakimu moja. Mapato ya ndani yameongezeka kwa asilimia 278 katika kipindi cha miaka 5. Na sekta za huduma, utalii, kilimo na uvuvi zimekuwa kwa kasi sana. Mageuzi haya yamejengwa juu ya misingi ya uwajibikaji, uwazi na matumizi bora ya teknolojia za kisasa.
Mambo yako hivyo, ameeleza mafanikio haya. Ndio jana ilikuwa ni siku ya takwimu duniani, na umeweza kusikia Mheshimiwa Mwinyi hapo akieleza kwa takwimu ni nukta ngapi nukta ngapi, mambo yalikuwa hivyo. Msikilizaji, kama ndo kwanza unajiunga nami, hii ni AFM Radio, tukikutangazia live kutoka hapa Dodoma kwa masafa ya kishujaa. Nazungumzia 92.9 kuwa tofauti, lakini jambo linakuwa zuri zaidi kwa sababu unaweza kujiunga nasi kupitia website yetu ambayo ni www.afmradio.co.tz, wakati Instagram na X za Twitter tunasomeka kama @AFMRadioTZ, na YouTube tunasomeka kama A Digital TZ, wakati Facebook tunasomeka kama AFM 92.9, yani AFM 92.9 kuwa tofauti. Mimi naitwa Ndaki William. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii tu kaandika Ndaki William unanikuta vivyo hivyo. Lakini sasa ile William inakuwa ya double L na hakuna U pale, kuna A, yani Ndaki William. Mambo ni mazuri. Narejea hapa kuendelea kuchana kurasa za magazeti, usiondoke pembeni ya redio ya kwako.